Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 60 ameuawa katika eneo la Ndia, kaunti ya Kirinyaga, na mwili wake kutupwa katika shamba la kahawa takriban mita 500 kutoka nyumbani kwake. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika eneo hilo Moses Koskei amesema kuwa uchunguzi kuhusiana na kisa hicho tayari umeanzishwa, polisi wakidadisi kuwa kisa hicho kilikuwa ni kitendo cha mauaji wala sio wizi, kwani mwili wa mwenda zake ulipatikana na pesa pamoja na bidhaa alizokuwa amenunua.
Kulingana na naibu chifu wa eneo hilo Joseph Kithinji, marehemu ambaye anafahamika kama Esther Wambui anadaiwa kuwa njiani akielekea nyumbani alipokutana na kifo chake. Mwili wa mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 60 ulipatikana umetupwa katika shamba la kahawa takriban mita 500 kutoka nyumbani kwake. Inasemekana kuwa bidhaa zake za thamani alizokuwa amenunua pamoja na shilingi 1,500 pesa taslim zilipatikana kwenye mzigo wake, jambo lililowafanya polisi kudadisi kuwa nia ya mshukiwa ilikuwa ni kumuua mwenda zake na wala sio wizi.
Wa simu asubuhi na wazee wa mtaa wakanipatia ujumbe kuhusu kuna mama mmoja anaitwa Esther Wambui aliuawa, amepatikana leo asubuhi, na inadaiwa aliuawa jana usiku akielekea nyumbani, na pale ameuawa ni kama mita 500 kwenda kwake nyumbani. Kuna pesa ambazo ziko kwa mfuko yake, hakuna kitu aliibiwa. Kwa hivyo ilikuwa kama ni makusudi tu.
Kisa hiki ni kati ya visa kadhaa vya mauaji ya wanawake kote nchini. Hapo jana zaidi ya wanawake 10,000 walijitokeza katika maeneo tofauti tofauti nchini kufanya maandamano ya amani kulaani ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini.
Hii maafa inaonekana kila wakati, sababu juzi tulikuwa last week, no, last month, kuna kijana mmoja ambaye alikuwa askari, alikuwa ameuliwa kwa kahawa. Leo sasa ni mama ameuliwa kwa shamba. Mimi nataka kusema ile mambo inatendeka katika area ya Kirinyaga si mambo mazuri.
Leo marehemu ulipelekwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Kerugoya huku uchunguzi rasmi kuhusiana na chanzo cha kifo chake ukianzishwa. Zainab Mohamed, TV47.